Haya.
Wako ndani.
Hebu waite. Waite.
Dada Sito. Mlewa.
Hey.
Waambie njooni, sio mnaitwa huku, waambie njooni.
Naitwa Dasuzi kwa.
Abo.
Yupo huko. Wewe mwambie dadako.
Suzi.
Abe nakuja.
Njoo unaitwa.
Mzee shika.
Lale sasa.
Wema.
Mzee shikamoo. Suzi.
Wewe si unaitwa? Sasa unalala nini?
Shikamoo baba.
Ah, vipi hela? Ah, huyu mwenzenu kwa mwambie.
Nani? Shai.
Eh.
Shai alitoka alimwaga nani dada Suzi.
Eh, mimi ameniaga anaenda benki.
Anaenda benki?
Benki anaenda benki kufanya.
Kufanya nini?
Benki sikuchukua hiyo hela sio mama.
Eh?
Eh, mimi
Sasa jamani, baba hizi tulikubaliana tunaenda wote.
Jana sisi usiku tumekaa wote kwa pamoja. Jamani hapa asubuhi waondoke watu wawili au watatu.
Ndio ameniomba hivyo.
Sasa inakuwaje anaondoka yeye peke yake?
Basi mimi nilijua umeenda naye leo asubuhi kule.
Mimi si natoka sasa hivi ndani humu.
Ila kaka Nishai naye mjanja mjanja.
Sasa wewe swala huyu kile ni kelele. Ana akimbilia wapi sasa? Tumekubaliana tuamke twende wote, anaenda peke yake maana yake nini sasa?
Hebu mpigie simu.
Naomba tumuelekee tumsindikiza kitu kwa tumelala sasa.
Hamna bana, hawezi kwenda peke yake. Yule kaondoka, kakwaga tu wewe kaondoka.
We namba yake si hiyo hapo hiyo, unahangaika nini sasa bwana?
Huyo.
Eh, huyo.
Wewe ni Shai? Wewe uko wapi? Uko wapi? Anakata simu. Ila nimemsikia ongea kichini chini anasema yuko benki.
Ah, ndio kafika.
Sasa ndio kafika benki. Jana tumeambizana kabisa hapa.
Wote,
tumeambiana twende wote. Sasa yeye anakwenda peke yake na mihela mingi ile jamani. Eh? Mihela mingi ujue milioni 11 hela nyingi.
Basi kama kaenda tumsubiri anaweza
kumsubiri, tunamsubiri sawa, hamna shida. Lakini sasa yule bana nani yule bana aminiki, ndio maana tunataka twende wawili au watatu.
Ataleta kweli hela hapa?
Kuleta
Kuleta anaweza kaleta, lakini sasa hii huku njiani, huko njiani, mimi na wasiwasi njiani. Inakuwaje na hela zile?
Hebu
mpigie jamani.
Kama benki itakuwa tayari kashamaliza.
Mpigie.
Ah, sio nani uko wapi?
Nishatoka, niko njiani, niko njiani.
Ah, ndio uko njiani. Haya poa, haya poa. Tunakusubiri ujue wewe, tunakusubiri wewe ujue.
Eh, hapo sikiliza, msinipigie simu mara kwa mara, mimi nishakwambia niko full. Mzigo nao eh. Eh, a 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 a.
Hilo jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua haya mambo haya yanakwenda kimyazi Mungu, Mwenyezi Mungu.
Kabisa
Eh, wala si unaona. Sasa wewe angalia huu mnara huu uko hapa nyumbani kwako.
Na ule mzee wa China alikuwa anapiga vita yule. Anataka uwekwe kaa kwake kule.
Subutu.
Anakweka kwake yule mzee.
Ila Mungu mkubwa.
Ah, Mungu mkubwa.
Sana, sana.
Unaona kama mtu kama mimi nimestaafu miezi mitatu na natiliwa
Hela uhakika.
Nani sasa
Mzee, nasikia minara ukiweka mnara nyumbani kwako inanyonya nguvu zake.
Nini? Nani?
Nasikia.
Hayo maneno tu bwana, huko siku ngapi sasa?
Sasa wewe una hofu gani? Wewe una shida nazo gani hizo nguvu?
Wewe ndio una wewe.
Ufanye nazo nini wewe hizo nguvu?
Watu waache kuchukua hela waendekeze ujinga. Kama nguvu una tu.
Hebu mpigie.
Kashatoka.
Sasa yeye ndio kila muda tu.
Jamani, siko ni benki siko hapo tu, jamani.
Hela tamu wewe.
Wewe. Unaye simwamini. Shai Mungu wangu.
Nyie mbona mnanipigia simu mara kwa mara nyinyi vipi nyinyi hamta kunikamatisha nini?
Naimizwa huku, uko wapi?
Niko mtaa hapa tatu kwa Mama Adija huku.
Ah, hapo.
Achukue gari chapo.
Sasa wanashauri basi uchukue gari hapo.
Hela nyingi.
Hela nyingi hiyo, chukua gari.
Nichukue taxi? Nyinyi mnaumwa. Yaani nimetoka benki kule nije kuchukua taxi huku. Haya hiyo hela na utoa ya taxi hiyo na atakatwa kwenye mgawanyo.
Anasema sasa hiyo hela akichukua hiyo gari anakatwa nani?
Akatwe huyu hapa. Akatwe. Akatwe huyu.
Hapana.
Akatwe.
Mimi hapana.
Sasa mimi namjibu nimjibuje sasa?
Mwambie anakatwa Suzi.
Akatwe baba.
Wewe shika na hii nyumba ya kwangu hii mimi. Hii nyumba ya kwangu na mnara umekaa kwangu mimi.
Wewe anachelewa.
Basi nikatwe mimi.
Wewe Atakatwa.
Unakatwa wewe? Unasikia Rijai, wewe chukua watu anakatwa kisingai. Hamna.
Ah, kama atakatwa kisingai sawa. Mimi hapa ichukue hata mimi hapa. Sawa. Msipige simu ovyo ovyo bwana. Haya.
Nakubali.
Hataki kuchukua.
Ah, sawa eh.
Nitakatwa mimi.
Analalia.
Anachukua usafiri.
Haina shida.
Hamna, huyu mjanja mjanja. Akasema anachukua lakini uitikiaji wako.
Ah, mna gari hapo.
Hapa hapa hapa.
Sasa jamani, mimi nina wazo. Kwa nini nyinyi watu wawili nyinyi au watatu mkamfuatilia huko kwa sababu mkienda kumpokea?
Baba si hapa tu kwa
Ndio, hapo mbali eh? Hapo kina
Bwana na ile hela nyingi unajua.
Hebu sikia basi, sikia.
Twende.
Baba wewe baki. Kisinai muangalie baba. Sisi huyu bouncer tukimbeba fresh huyu.
Bouncer.
Maana naye atatuzunguka kwenye hela.
Hilo bouncer.
Twende.
Umesikia mwanangu? Wewe umechukua uamuzi mzuri sana kwa wewe kukatwa.
Sasa.
Kwanza wewe mdogo. Ukikatwa wewe hala haiumi. Kwa sababu kila kitu unanitegemea mimi.
Sasa baba.
Umeona mwanangu? Alafu unakaa buda.
Huko umetumwa? Umetumwa? Pita. Niangalie zipo. Wewe milioni 11 kama yetu hii, eti unachukua taxi. Unachukua taxi. Alafu kwenye makato anakatwa nani? Hela kama hii unachukua kama hivi. Unapambana mwenyewe. Unakuwa nayo kama hivi, ginja ginja senyo wakali wa danta vile vile. Wewe hela kama hii afu eti oh, chukua taxi. Anakatwa nani? Kwenye marejesho. Eh. Wewe pancha.
Pole kaka.
Sio, usiniambie pole. Yaani mimi napita njia afu kama unanimwagia maji unione, maji uone njia, si ndio?
Pole kakaangu, mimi sikutegemea kufanya.
Pole na sasa nini ushanimwagia maji?
Mimi sikutegemea kama maji yatakupata. Si unajua mimi bahati mbaya tu nilikuwa namwaga maji ndio akakukuta wewe.
Afu ushakilowesha sasa.
Nisamehe kakaangu, pole, nakuomba. Twende ndani nikakukaushie hizi nguo zimeloa.
Unakaushaje sasa hivi? Unakuwa wakati shalo unakaushaje hizi? Unanikausha vipi sasa hivi?
Nakuomba twende, utajaza watu na nili.
Na umenilowesha.
Kwa nini? Nikakukaushie ndani, pole.
Ete.
Twende basi. Twende.
Dada, wewe unaangalia basi.
Pole, nisamehe kakaangu, pole. Jamani umeloa.
Nimeloa yani sio kula ni mpaka nimekilowesha yani.
Pole pole. Pole kakaangu. Twende basi. Majirani watajaa hapa, watu wa Mbeya Uswahilini huku.
Uwe mstaarabu dadangu, usininyose. Eh. Dadangu. Ah, unajua lakini dadangu wewe ni mstaarabu sana.
Karibu kwanza.
Sio wote wanaweza kufanya tukio kama lile afu akakung'ang'ania akasema akusaidie. Wengine anakuacha. Anakutegemea msamaha tu peke yake.
Binadamu tunatakiwa tuwe na huruma na wenzetu.
Eh. Eh.
Kwa mimi nimekuhurumia nikasema jamani nimemkosea kaka wa watu.
Eh, kweli.
Basi nichukue hata hizi nguo niende nikazikaushe.
Hapo naishi na nani?
Hapa peke yangu.
Eh. Uko peke yako?
Si una geto hili.
Na ndio maana hata maji mwenimwagia mimi mwenyewe peke yangu.
Sasa nataka nizitoe hizi nikazikaushe.
Ukaushe hizi. Ah, sawa sawa. Eh, dada mstaarabu sana. Eh. Sasa unaona upande huu chini ndo nimeloa sana huko chini.
Sasa tunaanzaje chini kabla hatujamaliza juu?
Ah.
Lazima tuanze na juu ndo tuje chini.
Ah. Ah.
Sasa hii sije nikakukaba.
Ya, hiyo toa hivi. Toa hivi, huku unaangalia juu hivi. Eh, alafu toa hivi. Alafu inavuta tu hapo. Ah, dada mstaarabu sana.
Eti eh? Hivi unaitwa nani?
Mimi. Mimi naitwa Nishai. Tomangale Kitwango, mikazo, miguno, misuguano. Alafu kuna nyingine nakupa mpya hiyo. Inaitwa mikiriti na mispoila.
Mbona majina mengi sasa?
Hiyo yote ya kwangu. Eh, hii cha nacho.
Haki ya Mungu. Kwa nini sasa?
Yaani nikoloa niko chini sasa. Ah, hiki kimeloa.
Kimeloa. Kimeloa hicho afu kitakuumiza shingo. Unapumzikaje hiyo?
Hiyo kuna familia huko.
Familia?
Eh, familia yote ndio iko huko inanitegemea mimi. Eh.
Nini manake?
Hii kwa mfano siwezi kuvua mguu mmoja ukausha huko afu ukarudi tena, yaani ikiwa bado ninayo.
Ah, hiyo haiwezekani. Si lazima nichukue yote nivue niweke juu ya kamba. Sasa nitachukua mguu mmoja na upeleka unakaushaje?
Wewe uje mstaarabu wewe.
Lazima ivuliwe yote hiyo.
Eh. Eh. Na sasa kutoa tena hii tena hii ndo basi tena baada hii tena basi tena. Eh.
Ah. Yaani unamaanisha hiyo ipo underwear.
Eh, toa hii.
Hizi.
Hizi unajua nini nikwambie ukweli sasa. Unajua hii familia yetu pale kuna tulipata bahati moja.
Ndio.
Angalia zile vizuri.
Naziona.
Familia tulipata bahati. Unajua kuna hawa watu wa simu hawa.
Ndio.
Walikuja kuweka mnara katika nyumba yetu. Kwa hiyo inabidi tulipwe.
We.
Inabidi tulipwe. Kwa sababu gani? Pale ndio sehemu ambayo inasoma mnara vizuri.
Ndio hizi hela.
Milioni 11.
Milioni 11.
Milioni 11.
Wewe.
Sasa ndio imekuwa kama Sana sana.
Familia yenu ina bahati.
Na hivyo wananisubiri mimi, wananisubiri familia inasubiri mimi pale nipeleke hiyo hela. Sasa ndio ikatokea kutokea naye shetani ameingilia kati tena nime Aya.
Pole jamani.
Sasa hii mbaki na hii sasa. Sasa yani afu nasikia mpaka baridi.
Mimi nasikia joto.
We, mimi nasikia baridi.
Basi sasa nitakuchemshia vimaji vya moto. Uoge.
Ila Mungu ana mipango.
Tulie basi hapa.
Kwa nataka kuzikausha. Na hela unakausha.
Na nikimaliza nakuja kukukausha.
Mimi nakauka kama kaukau. Si. Bahati zingine afu huyu yani huyu Mungu huyu anajua kwa sababu nimechukua. Afu hapana, huyu itakuwa ni shetani. Anajuaje kama nina hela akaleta huku?
Mume wangu. Achana nayo marejesho. Nakwambiaje? Yaani tutalipa marejesho leo, kesho, kesho kutwa. Nisikilize mimi hapa kuna mchongo. Kuna lijitu hapa lifupi fupi hivi limetokea kweli mluga lugha, limekuja hapa nakwambia na mikoti koti yake linapita hapa linaongea oh milioni 11 sio lina mapengo mapengo hivi, nikasema ili wewe siliachi ili lugha lugha ili jitu la kuja ili inaonekana kabisa mjini hapa ajui vizuri mji huu. Ndio yuko ndani. Ninavyokuambia nimeshalivua nguo, mume wangu siwezi kufanya hivyo. Nimeshalivua nguo, umenielewa? Ninazo mkononi mimi mume wangu, njoo haraka. Yaani nisikilize nikwambie, ukija huko njoo kama mbogo. Mimi nakaa pembeni, najifanya hakuna chochote kilichotokea. Nakwambia najifanya nashangaa. Changamka, yani njoo huko nakwambia kama vile umefukuzwa na simba. Ndio. Sasa changamka mume wangu, chukua bodaboda ya ipo. Nikuandalie vimaji vya moto, vya baridi.
Andaa ya moto kwa sababu gani unajua? Alafu nimefikiria mimi hii hela.
Oya. Vipi?
Mume wangu.
Usiongee chochote, tulia kimya. Usiongee chochote. Wewe umefuata nini? Umefuata nini?
Amenisaidia.
Tulia kwanza hapa. Wewe umefuata nini?
Ametoka kunisaidia udada.
Kusaidia nini?
Mimi nilikuwa napita njia. Kunipita njia akanimwagia maji barabarani.
Kwa amekusaidia kitandani kwangu.
Yani nje.
Usishike miguu, usishike. Nitakuwesha makofi. Amekusaidia kitandani kwangu.
Yani amenimwagia maji sasa ile nguo zimeloa na yeye amesema kwamba atanisaidia kunikausha ndio
Amekumwagia maji ndani kitandani kwangu.
Nje.
Hapa umefuata nini?
Yeye amesema anasaidia ndio anastiri nguo zangu.
Unachukua bibi wewe. Unachukua bibi wewe. Unachukua bibi nani? Unachukua bikolo. Oya mimi ndo town kitambo. Oya mimi na roho mbaya, wewe bwana nitakunyonya macho. Tulia. Yaani ngoja kakumwagia maji nje, afu umelala kitandani kwangu. Na kiboxer namna hiyo. Na kiboxer namna hiyo.
Mimi na yangu mimi anayo dada ameshika na Kuna yangu anayo mimi.
nini? Ndani kwangu.
Ameenda kuna yangu.
Hela zipi? Hela zipi?
Ana zangu.
Hela zipi? Yaani wewe utembee na mke wangu, alafu unakuja kusema kuna hela zako, huku una hela zako. Akimya. Tunatoka nje tutoke. Sitaki kelele. Sitaki kelele. Tunatoka nje tutoke. Kimya kimya. Na kuvunja miguu njia panda. Yaani uwezo ukatembea na mke wangu alafu mimi nikupe hela wewe. Mimi nikupe hela. Unajua vizuri mimi na. Wewe unajua mimi wananitia ndani. Kimya kimya tunatoka nje na kuvunja miguu njia panda.
Usinivunje.
Tulia.
Anakaa kimya.
Tunatoka tutoke.
Natoka
Kimya kimya. Bwege moja.
Zake mnazijua.
Unatoka utoke. Unatoka utoke. Tulia basi kwanza. Unampigia Kelele.
Oya brother. Shai wewe, ni shai wewe.
Toka. Oya wewe. Oya wewe, sitaki mazoea.
Shai.
Bwege.
Brother.
Boss, wewe ni shai wewe.
Wewe
Ni shai. Wewe vipi? Eh? Wewe hebu angalia huku vipi wewe? Ni shai.
Wewe acha ujinga wewe. Kinachokuuliza? Kinachokuuliza nini?
Hapana ndugu zangu.
Ah, wewe,
Wewe sikia.
Ndugu, ndugu zangu nimeona.
Hela zipo wapi?
Mimi nilikuwa nakufa. Mimi nilikuwa
Hela zipo wapi? Hela zipo wapi?
Hela nataka niwaambie hela zipo. Hii nyumba. Humu ndani kuna hela. Humu ndani kuna hela mimi. Brother. Bro.
Hivi unamuelewa?
Ongea na sisi. Hela iko wapi?
Hebu nisikie
Ni shai nitakunyonga. Hela zipo wapi?
Hela
Ni shai hela zipo wapi? Hela zipo wapi?
Hela ziko wapi?
Hela zipo wapi?
Ah, mimi nilijua.
Shika huko
Nilijua Mwanangu nili
Twende huku.